Assalamu alaikum na karibu kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza hivi leo, na kualika kwa mara nyingine tena. Kama ilivyo kawaida, tunaleta wadau hapa kuzungumza masuala mbalimbali. Hivi leo namleta kwa mara ya kwanza kigogo katika football hapa Tanzania, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Wallace Karia, kwa mara ya kwanza kabisa, na ni furaha kubwa kwangu kuwa naye hapa ili tujadiliane, kuzungumza masuala kadha yanayohusiana na kandanda la nchi hii. Mara kadha kumekuwa na mambo pengine una hofu ili halieleweki hivi, limekuwa hivi, limekuwa vile, mafanikio na njia za kupita kwa maana ya milima na mabonde ya hapa na pale. Yeye na uongozi wake wote wameingia madarakani muda mfupi tu, mwaka 2017 mwezi Agosti tarehe 12, wakishinda uchaguzi katika uchaguzi uliofanyika pale mjini Dodoma. Na sasa huu ni mwaka wao unakwenda mmoja tu hivyo, ndio wanaelekea kutafuta mwaka mwingine wa pili. Mambo bado yana huwezi kusema wanajifunza ama wanafanya nini, lakini ukweli ni kwamba rais huyu yeye alikuwa ni makamu wa rais wa shirikisho la soka chini ya Jamal Malinzi, na sasa yeye ndo amechukua hatamu baada ya kushinda kwenye uchaguzi ulioitishwa Agosti mwaka uliopita. Karibu sana President.
Asante, nashukuru sana.
Nimetumia neno hilo kwa sababu ndio limezoeleka, watu wa mpira wanakuita president, president. Ni ile ile rais tu. Karibu, na hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo tujadiliane masuala kadha. Kwa uzoefu wangu tu tangu nimekufahamu na kuona mtu mtaratibu sana, mpole hivi wa kukaa tu na kusikiliza namna hiyo. Unaweza ukatujulisha vizuri hivi leo wewe mwenyewe ni mtu wa namna gani hasa?
Unajua ni ngumu mtu kujielezea mwenyewe, lakini ni mtu msikivu, napenda kujifunza. Unajua duniani hapa kujifunza, unajifunza kila siku, yatakiwa wewe unajifunza, na usichague unajifunza kwa nani. Lile lote unaliona unaweza kusaidia, lakini pia ni mtu ambaye napenda kufuata taratibu. Napenda kufuata taratibu. Sometimes watu wanasema labda ni mkali, lakini inawezekana ukiwa kiongozi bila kuwa mkali basi kidogo kunaweza kukaa na jambo lingine, lakini ni mtu rafiki. Lakini pia nasema ni mtu ambaye sina makundi. Mimi kama kiongozi wa mpira, kundi langu mimi ni wapenda mpira.
Sawa sawa, angalau kidogo tu watu wa kufahamu. Kumbe nao unakuwa mkali, wanasema unakuwa mkali wakati mwingine. Ukiwa mkali pia kwenye uongozi ni kukunjua makucha kidogo, warudi nyuma wale ambao wakorofi wakorofi, vitu kama hivi. Rais Karia, wewe umekuwa makamu wa rais wa TFF kwa kipindi, baadaye umekuja kuwa rais sasa mwenyewe, umeshika hatamu mwenyewe unaziongoza badala ya kuwa uko nyuma ya mtu. Unaiona TFF hii ya kwako ulivyoingia, ulikusudia kuiunda TFF ya namna gani hasa?
Labda niseme kwamba mimi niko kwenye mpira siku nyingi. Mimi ni kiongozi ambaye nilianza toka chini, baada ya kuwa mshabiki na mchezaji kwenye level ya chini, nikawa kiongozi kwenye level ya klabu, level ya wilaya, level ya mkoa, nikawa mjumbe wa mkutano mkuu, lakini pia nikawa mjumbe wa kamati ya utendaji, pia nikawa mwenyekiti wa kamati ya ligi ambayo sasa hivi inaitwa bodi ya ligi. Kwa hiyo kwa nafasi zangu hizo mpaka kuwa makamu wa rais nimejifunza vingi, na kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani mimi kama nikiwa na maamuzi ya mwisho niweze kuvifanya. Sasa hivi nimefikia sehemu ya kuweza kuvifanya. Kuna sehemu nyingine nilikuwa na maamuzi, lakini kwa sababu kwa nafasi yangu ilikuwa nayatoa kwa viongozi, kiongozi akiyaona yanafaa atayachukua. Kuna mengine yamechukuliwa yakafanyiwa kazi, lakini kuna mengine ambayo yalikuwa hayachukuliwi au hayafanyiwi kazi kama vile ambavyo nilikuwa naona mimi. Lakini mimi mara nyingi nilikuwa natania wenzangu, hata nilikuwa nasoma nao au nilikuwa nafanya nao kazi, nilikuwa nawaambia siku zote natamani nipunguze wanaonipa maelekezo. Kwa hiyo kila unavyoenda yatakiwa unapunguza level za watu
Wanakupa maelekezo.
wanaokupa maelekezo.
au sehemu ya kuripoti upunguze sehemu ambazo unaripoti.
Unamaanisha unatamani ufike mahala sasa wewe unatoa oda wewe sasa, sio kupokea oda tu.
Na kwa mpira sasa hivi nimefika hapo, lakini sasa kufika kwangu pale nako nimegundua kumbe siwezi tu kutoa oda, inabidi lazima nishirikiane na wadau.
Umefika hapo. Nikuulize swali dogo tu. Una furaha yani sasa unahisi uko sawa sawa hapo TFF na mambo yanavyokwenda?
Kusema kweli, kwa sababu kuna changamoto nyingi na bado kuna mabadiliko huwa yanakuwa na upinzani, huwezi ukasema kwamba unakuwa comfortable 100%, kwa sababu saa nyingine unafikiria kwamba unakwenda kufanya kitu fulani ukakuta kwamba kuna vitu vingine bado ambavyo hukuvitarajia viko nje ya uwezo, vinakurudisha nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwa mwaka mmoja huu kuna baadhi ya vikwazo au changamoto ambazo tumezikuta, hizo changamoto zisingekuwepo, si ajabu tungekuwa tumefikia katika sehemu nyingine. Lakini ndio maisha na ndio utendaji wa kazi. Unapokuwa kiongozi lazima ukubaliane na changamoto. Kwa hiyo sijasema kabisa kwamba niko comfortable, na huwezi kuwa comfortable. Kuwa comfortable ina maana relax na utaharibikiwa.
Nyakati zile ukiwa makamu wa rais kulikuwa na purukushani za hapa na pale za mamlaka za kiserikali kwa maana TRA, mamlaka ya mapato, wakivamia pale TFF mara kwa mara, mageti yanafungwa, mnadaiwa sijui pesa, kodi na vitu kama hivi. Tangu mmeingia hizi purukushani zimepotea kabisa. Mmejitengeneza namna gani kuondoa hizi vurumai, au zinafanyika kwa sirisiri kidogo?
Hizo purukushani hazipo kwa sababu lile swala bado lipo. Lile swala lilikuwepo toka kipindi cha Mzee Tenga, kakuwepo kipindi cha ndugu yangu Malinzi. Hata sasa hivi bado ile swala la TRA lipo, lakini tumekuwa na mazungumzo ya karibu sana, ingawa mara nyingine inakuwa linaturudisha nyuma kidogo. Tumekuwa na mazungumzo ambayo nahisi kwamba na matakwa ya wenzetu wale tunaendelea kuyafanya, wakati bado na sisi tunaangalia njia gani ya kuweza kuhakikisha kwamba hili swala linaisha kabisa. Kwa hiyo zile za kufungiana fungiana hazipo, lakini bado tunaendelea na watu wa TRA, na lakini tunaona kwamba tuko karibuni tutafikia mwisho, kwa sababu na sisi tunafanyia kazi, lakini wakati bado tunafanyia kazi tunaendelea kuwasiliana na wenzetu kwa karibu.
Inawezekana hilo mmelifanya kwa mamlaka hizo za serikali na wadau mbalimbali. Kwa kiasi kubwa, Rais, TFF ilipoteza imani yake kwa wengi na mambo yakaonekana kama vile hata mtu akisema awekeze pesa yake au vitu kama hivi ikawa shida shida kidogo, watu wakaanza kuona kama mambo sio sawa. Trust, imani ya hawa watu mnapambana kuijenga kwa kiasi gani sasa hivi TFF yako
Sema kweli, wakati nagombea nilizungumza kwamba ili tuweze kupata maendeleo nitahitaji kuwa muwazi, kuwajibika na kuwa na uadilifu. Nadhani hivyo vitu umeona na imetokea, hata unakuta kuna wenzetu ambao tumechaguliwa nao pamoja, lakini sasa hivi hatuko nao kwa sababu ya kusimamia masuala ya uadilifu, lakini pia uwajibikaji. Na tumekuwa wazi, tunaeleza ni sababu gani, na naendelea kusema kwamba bado ili tuweze kurudisha imani kuna mambo mengi tunatakiwa tuendelee kuyafanya, na sio kwa Tanzania tu, hata kwa shirikisho la mpira Afrika na duniani FIFA pia tulikosa, kwa sababu tulizuiliwa hela za maendeleo, lakini pia hata zile hela za operation jinsi ambavyo tulikuwa tunaziletewa, mpaka kama unataka kununua kitu, kufanya kitu, inabidi upeleke invoice na quotation, alafu wao ndo wanafanya. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo na kuna matakwa ambayo wametupa, sasa hivi tunafikia mwisho kuweza kuyakamilisha ili angalau tuweze kuingia. Na katika wale ambao katika nchi ambazo zilikuwa ziko kwenye matatizo hayo, sisi juzi kwenye kikao cha Kigali ambacho waliitwa makatibu wakuu na wakurugenzi wa fedha, tumeonekana tumefanya vizuri zaidi kwa mrejesho niliopata wa mtu wa FIFA kwamba Tanzania tuna improve zaidi, na si ajabu si tukawa wa kwanza kurudi kwenye kundi ya kawaida.
kwenye system ya kawaida?
Lakini pia kwa hapa nchini kwetu Tunajitahidi, tunasimamia kwa umakini na uwazi rasilimali fedha. Sasa hivi sisi hatuna hela. Nakuta kuna watu wanazungumza, oh, labda mechi ya Simba na Yanga kwamba tunataka mapato ndio maana tunaitangaza sana, Azam mnaitangaza sana, lakini mapato ya ligi yanaenda bodi ya ligi. Ni makubaliano tuliyafanya wakati mimi mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini pia hata wakati wa malizi tukaongeza tena na asilimia nyingine nayo ikawa inaongezeka kwa sababu ligi tuliwapa na daraja la pili pia. Kwa hiyo vyanzo vyetu sisi ni lazima tutafute vyanzo aidha kwa wadhamini kwa ajili ya timu zetu za taifa, lakini una wadhamini au wadau wengine ambao tutashirikiana nao kwenye masuala mengine. Lakini kwa mfano wadhamini wa ligi kule sisi tunapata royalty tu ambayo ni 10%. Kwa hiyo tunahitaji sana kusimamia uadilifu na uwazi ili tuweze kurudisha imani, tuweze kupata vyanzo vya kuendesha shirikisho.
Tangu mmeingia naiona nguvu ya serikali, CAF na FIFA ikiwa kubwa sana, ikiwa support. Mmefanya nini kikubwa hasa kuwafanya wakaona kama vile Tanzania ni mahala pa kuongeza nguvu ya kusaidia? Maana yake tumeona wewe na rais wa CAF Ahmad Ahmad, lakini pia wa FIFA na wamekuja hapa, wanaonyesha ile shauku ya kutoa msaada. Ni ile tu kuandika andika makaratasi kusema kwamba tunarudisha uadilifu na nini, au kuna kingine ambacho mnaendelea nacho na mmepata mtu anawasaidia kwa mtu wa katikati?
Kwanza, mabadiliko ambayo yanafanyika Tanzania ni mlolongo wa mabadiliko ambayo yanafanyika kwenye mpira. Kuna uongozi mpya CAF,
Na FIFA pia?
Ahmad naye Mei anafikisha mwaka mmoja, FIFA naye aliingia katikati, lakini hapo hapo sisi tukapata tena serikali ya Rais Magufuli ambayo ndio inasimamia kwenye yale mambo yale yale wanasimamia. Kwa hiyo kule wakavutiwa kwamba kumbe kuna mtu mwingine ambaye yupo kama sisi. Kwa hiyo ndio maana wakapenda kuja hapa kuleta mikutano, lakini na wao wenyewe wanapenda kuja, na kila wanapokuja wanakutana na viongozi wa serikali wanayazungumzia hayo hayo. Lakini na sisi sasa niko Tanzania, President Magufuli ndio huyo anasimamia uadilifu na uchapakazi, CAF hivyo hivyo, FIFA hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi lazima tuende katika hali kama hiyo.
Wakati wa uchaguzi uliahidi kugawa ama kutoa sehemu ya fedha kwa kiasi huko mikoani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Umeanza kutekeleza hili?
Ila yenyewe miradi ya maendeleo sijapokea. Ndio tunahangaika tutaipata, lakini pia kuna sehemu tushafanya maendeleo. Kuna sehemu za miundombinu tumegusa kidogo, lakini technical tumegusa sana. Nadhani kuna siku mtamuita mkurugenzi wa ufundi hapa au mkurugenzi wa mashindano, ataainisha, tutamwambia aeleze yale maeneo ambayo tumegusa, lakini tumefanya kozi mbalimbali za grassroots, nini, waamuzi, makocha, na bado tunaendelea kufanya hivyo. Lakini tulizungumza pia swala la miundombinu. Miundombinu sasa inahitaji zile hela ambazo ziko kule ambazo tutakwenda, lakini pia tuna mipango ya kushirikiana na wadau mbalimbali wenye miundombinu yao kuhakikisha kwamba wanairekebisha inakidhi yale ambayo. Kwa hiyo yale ambayo tuliahidi, na ilikuwa sio hilo tu, tuliahidi mambo ambayo yalikuwa 11 ambayo nilikuwa naita Karia ya First 11.
Yeah.
Niliunganisha First 11 kwa sababu mpira unakuwa na First 11. Yale yale mauzo yangu, ilani yangu nimeipeleka kwa kamati ya utendaji, tumeitafsiri kwenye mpango mkakati ambao una vitu 11, na ule mpango mkakati tumeshautengeneza kwa kupata support ya FIFA na CAF, tumeshirikiana nao na tumeupitisha kwenye kamati ya utendaji. Sasa hivi tunafanya zile tunaita Football Executive Summit kwenye zones Kushare nao.
Kama mlivyofanya Arusha, mkafanya Mwanza
Tumefanya Mwanza, Arusha na Kigoma. Sasa hivi tumebakisha zoni ambayo ina mikoa ya Pwani nani hii na Lindi na Mtwara na Morogoro na nyanda za juu kusini Iringa, tutafanya nayo kabla ya mkutano mkuu, ili tutakapokwenda kwenye mkutano mkuu tayari ule mpango mkakati wanaufahamu.
na kusini huko,
Kwa hiyo mpango mkakati huu ndo una vitu 11 ambavyo tukivifanyia kazi.
ndio hizo Karia 11.
Karia 11 ilikuwa ni kwenye manifesto yangu wakati nagombea.
Sawa sawa,
Sasa unapoingia sasa nimeutafsiri sasa baada ya kuingia kwenye uchaguzi kwenye mpango mkakati ambao tumeshirikiana na wenzangu wote wa kamati ya utendaji, na sasa hivi ndo tunashirikiana na wenzetu wa mkoani.
asante. Tutarejea kwako na kukumbusha mtazamaji wetu kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na hivi leo nipo na rais wa TFF Wallace Karia. Naam, nimerejea tena na hivi leo nyundo yetu imetua TFF. Tunazungumza na bosi mkuu wa shirikisho la kandanda hapa nchini TFF yenyewe Wallace Karia, na FIFA, CAF wote kwa pamoja wamekuwa na mikakati ya kuibua nguvu mpya ya soka katika maeneo ambayo mpira umekufa hivi ama umelala, na hata utaona juhudi kubwa zinafanywa sasa hivi kuisaidia CECAFA kunyanyua nguvu ya ama kunyanyua football katika eneo la Afrika Mashariki na Kati ambalo kama limedoda hivi. Kwenu nyinyi TFF, kwenye mikutano yenu ama kwenye kamati ya utendaji, mna mkakati wowote kujaribu kuona mtafanya nini kwenye mikoa kama Kigoma, Rukwa, Katavi, mikoa mingi kama Tabora na Manyara ambayo hii soka imedorora kabisa, japokuwa maeneo kama Tabora na Kigoma mpira umechezwa vizuri kule na wachezaji wengi wanatoka maeneo hayo, lakini kumedorora kabisa. Angalau hata kama mjazungumza mwenyewe kichwani, umewahi kutafakari na unawaza ufanye kitu fulani kunyanyua mpira kule?
Ujue ukizungumza imedorora kuna tafsiri mbalimbali. Kuna wengine wanatafsiri kwamba maeneo yamedorora kwa sababu labda hayana timu ya Premier League au hayana, lakini kwa sasa hivi nadhani kwa mikoa hiyo, mikoa karibu yote sasa hivi ina timu za
Ndio kudorora huko. FDL, ligi daraja la kwanza
ligi daraja la kwanza, sio yote, kuna michache daraja la pili.
na la pili,
Na ndio maana sisi tuna ligi kuu zetu tatu ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi. Ligi ya Premier League na timu 20, na ligi daraja la kwanza 24, daraja la pili 24. Kwa hiyo katika hiyo unaweza kukuta labda mikoa miwili au mitatu tu ndio inakosa timu hizo, na huko sasa ndio tunafanya utaratibu. Ndio maana tumeongeza timu sisi za Premier League badala ya timu
16 zilizokuwepo,
16 zilizokuwepo zikaenda moja kwa moja 20. Serikali imefufua michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA ambayo inachezwa mpaka kwenye level ya wilaya, na tumewaagiza viongozi wetu wa mikoa na wilaya wawe wanashiriki kwenye hayo masuala ya UMISETA. Hawa watoto wa Serengeti Boys hawa ambao tunasifia nao hawa walikusanywa, walikuwa zaidi ya 200 na walitoka katika mikoa yote ya Tanzania, mpaka hiyo unayohitaji kumechezwa mpira pia huko Rukwa, Katavi, Simiyu.
Katavi.
Sababu Geita nao sasa hivi wana timu mbili, kuna ya daraja la kwanza na daraja la pili.
Naam,
Kwa hiyo kwa hali kama hiyo ndio jinsi ya kuweza kufanya hivyo, lakini mpira ili uweze kuendelea lazima tuanze kucheza. Ndio maana hata grassroots ilikwenda ikafanyika, ikaanzia kwenye mikoa hiyo hiyo, ikafanyika huko Kigoma, ikafanyika na Geita. Kwa hiyo juhudi zinafanywa.
kwa maana nyingine juhudi zinafanywa.
Labda nikifafanua hili swala la FIFA na CAF, na sio na FIFA na CAF tu, mpaka UEFA wana inject hela sasa kwenye youth program.
Naam,
Kama unaona mashindano yetu yalikuwa yanafanyika, yalikuwa yanaonyesha under UEFA assist. Kwa hiyo UEFA, lakini na ndio maana sasa hivi Tumetakiwa tubadilishe katiba zetu za zoni zile. Afrika tuna zoni 6 ambazo tumebadilisha katiba zake tuendane na matakwa ambayo FIFA na CAF wanahitaji. FIFA wanaleta hela, wanaleta CAF, na CAF nao wanataka wazilete kwenye zoni. Mwaka huu bado tumeendelea kulipwa kwa kutumia UEFA na CAF baada ya kupeleka invoice kule wanalipa, lakini nataka zile hela ziende CECAFA. Kwa hiyo wanataka kuwe na secretariat ya CECAFA ambayo itakuwa na nguvu, na kutakuwa na katibu mkuu ambaye atakuwa ameajiriwa na atakuwa analipwa na CAF.
Sio tena wa kudumu kama alivyo siku zote hizi, na lazima atoke Kenya,
Katiba inazungumza kwamba makao makuu ya zone ndio atakiwa katibu atoke pale, na katika mabadiliko yote hutaona yule rais wa Kenya akaingia akawa mjumbe wa kamati ya utendaji au akawa kwa sababu tayari kuna anatoa katibu.
anatoa katibu tu. Kwa maana hiyo, pamoja na mabadiliko yote yanayofanyika sasa hivi, bado Mkenya ndo atakaendelea kuwa katibu mtendaji wa CECAFA kwa sababu makao makuu yako pale.
Atatoka Kenya. Atatoka Kenya, labda kama makao makuu yatahama atakwenda kwenye nchi nyingine. Lakini ni kwamba sisi tutapendekeza na CAF ndio wata approve.
Maandalizi ya michezo ya Afrika, fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 2019 ambayo yatafanyika hapa Tanzania na ni Dar es Salaam. Wewe ndio rais wa shirikisho la kabumbu mwenyewe. Kuna kamati zimeundwa na serikali. Hili ni jambo la serikali ina nafasi yake kubwa tu katika hili jambo. Mikakati ikoje na mipango ikoje kwa sasa hivi? Tukisema unamjulisha Mtanzania ambaye anajua kwamba kuna mashindano yatafanyika hapa, unaweza kumwambia mambo yakoje? Update.
Kwanza update ya karibuni kabisa, kikao cha kamati ya utendaji juzi Cairo kimepitisha rasmi kwamba mashindano yatafanyika Tanzania.
Kulikuwa na hofu ya ngehama,
Kuna vigezo. Kwa mfano maeneo yote ambayo yalikuwa yanafanywa mashindano yamepitishwa kasoro Kamerun. Unaona mpaka rais wa Kamerun imebidi aingilie baada ya mashindano yote tuliofanya. Wametuassess, wameona kwamba tunaweza, lakini wametuletea baadhi ya changamoto ambazo tunataka tuzifanyie kazi.
unaweza kuzisema ama ni za ndani tu hizo?
Changamoto hizo ni kwa mfano uwanja wa Taifa mkubwa kuwe na sehemu ya media ambayo ipo, lakini pia kuboresha vyumba vile vya dressing room ziongezeke ziwe 4, kwa sababu kama kutakuwa na mechi ya head to head. Lakini pia na uwanja wa Chamazi, nadhani kama umepita kule utakuta kuna marekebisho, ujenzi wa vyumba vingine vinne vya viwili pamoja na marefari wawili kuwe na vyumba vinne. Lakini pia na marekebisho ya uwanja wa Uhuru kuondoa kapeti lote lile. Na kwa taarifa nilizopata kutoka kwa waziri ni kwamba serikali ya awamu ya 5 imeshatoa hela kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya kwenye viwanja hivyo. Kwa hiyo tayari commitment ya serikali imeshaonekana kwenye hilo na tayari wameshaanza taratibu za manunuzi. Kule Chamazi, kwa sababu ni sehemu ya mtu binafsi, authority ishatoka kwa mtu mmoja, tayari kazi inaisha. Nadhani mwisho wa mwezi huu yale marekebisho yataisha. Swala jingine ilikuwa barabara ya kwenda Chamazi kwamba irekebishwe, lakini tayari pia serikali imeshaliingilia kati na iko kwenye matengenezo kama unavyoona kwamba kuna garanti kwamba mpaka mashindano yanafanyika itakuwepo.
Ile barabara ya Mbagala ile,
Vitu vingine vyote viko sawa. Na changamoto tulionao sasa hivi ni kutafuta wadhamini ambao watatusaidia kuweza kupata zile gharama ambazo mashindano yaliyopita tulifanya kwa gharama za UEFA pamoja na CAF, lakini atakayokuja kwa sababu ni sisi tuliomba na serikali iligarantii, hamna senti itakayokuja zaidi ya labda sehemu ya matangazo yale, wale ambao walio na mikataba na CAF ambao hatutakiwi sisi tuingie mkataba na mtu wa namna hiyo, tutapata pasenti fulani.
msaada mwingine,
Lakini masuala mengine ndio changamoto iliyoko mbele yetu. Haya ni matayarisho kutokana na hoteli zipo, nadhani unalielewa miundombinu wala haina matatizo.
miundombinu hiyo,
Mabarabara mengine yote yako vizuri.
viwanja vya kufanya mazoezi, timu zote 8,
Viwanja vya kufanya mazoezi walishatoa maelekezo, walivipitia, vyote vinarekebishwa.
Kwa hapa Dar es Salaam viwanja viko wapi?
Viko viwanja vingi, kuna Gymkhana, kuna JMK Park, kuna chuo kikuu hapana.
Chuo kikuu?
Kuna shule zipo za international. Kuna shule moja iko kule Mbezi kule ipo, na viwanja hivyo vipo tayari.
Sawa sawa.
Kuna marekebisho madogo tu ambayo yanafanyika na bado tutahakikisha kwamba tunavi maintain, lakini pia masuala mengine yote ya hoteli washazipitia hoteli zote, nadhani tuna hoteli nyingi, wala halina mjadala hilo. Turudi kwenye vijana wenyewe, team.
Kabla ya huko kidogo. Kuna wakati tulipata taarifa kwamba mashindano yanafanyika Dar es Salaam ni sawa, na uwanja ni wa Taifa, lakini nimesikia ukizungumza Chamazi na Uhuru. Kwa mechi zitachezwa kwenye viwanja vitatu au hivi viwanja vingine ni kwa ajili ya nini?
Kwanza kanuni inasema 2 stadium in different cities, lakini wakati mashindano yanaendelea haya walishauri kwamba ule uwanja wa Taifa wakati mechi zinacheza kulikuwa na watu wako ni wengi, walikuwa watu karibu 10,000 au 20,000, lakini walikuwa unaonekana uwanja mtupu kama hakuna watu.
Kama hakuna watu vile.
Sasa kwa kuwatendea haki wale ambao wanahitaji mileage, ndio imeonekana kwamba ni vizuri tukafanya ufunguzi kwenye uwanja wa Taifa na mechi ya fainali. Mechi nyingine zichezwe Uhuru na Chamazi.
La, kwa hiyo uwanja wa Taifa patachezwa mechi mbili tu.
Kama marekebisho ya Uhuru yatakuwa hayajafanyika, lakini marekebisho ya Uhuru tayari hela serikali ishatoa. Kwa hiyo ina maana tayari sasa hivi ni mchakato wa zabuni.
Kwa hiyo mechi ya ufunguzi itafanyika pia Uhuru wa Taifa,
Ufunguzi lazima uwanja wa Taifa na mechi ya fainali kwa mipango itakayokuwa. Na tayari tarehe 20 mwezi wa 12 tunafanya draw. Itafanyika Mlimani City, ni sherehe kubwa tu, zile timu zote viongozi wao watakuja kwenye draw na rais wa CAF atakuwepo hapa.
inafanyika Dar es Salaam hapa
Atafanya draw hiyo na tutajua. Upande wa maandalizi ya timu yako vizuri.
kwa vijana sasa wenyewe
Baada ya mashindano wamepumzika, kwa sababu tunaendelea na hili zoezi kidogo la Cape Verde. Tukilimaliza hili sasa tunarudi, lakini vijana wamealikwa mashindano ya COSAFA ya kutafuta mabingwa kama ilivyofanya Burundi, wa COSAFA walikuwa hawajafanya. Kwa hiyo tumealikwa, kwa hiyo ni sehemu ambayo tutapata michezo ya kirafiki, lakini pia mwalimu ameandaa programu yake ya michezo ya kirafiki ikiwezekana na nchi za magharibi ili kuweza kuwa na ujasiri zaidi na physics zaidi. Lakini pia kuna kliniki tutazifanya kwa watoto wa Kitanzania wanaoishi nje ya nchi ambao wana umri ule wanacheza mpira, wako ambao wako Leicester City, wako wapi, na kuna wengine walikuja lakini bahati mbaya walichelewa usajili, hawakuweza kucheza mashindano yale. Lakini pia tutaangalia kuweza kupata wachezaji wengine ambao labda katika ule mfumo uliokuwa rasmi hawakuweza kupatikana, inawezekana wapo, ili kuweza kuongeza nguvu pamoja na hawa wengine, kwa sababu tumeona pia mashindano yamecheza yanahitaji na mili.
msuli kidogo. Ni vipi kuhusu kocha wa timu Oscar Mirambo anaendelea kuwa na timu hiyo, na pengine mnatafuta au mnafikiria kuongeza nguvu ya kumsaidia? Maana sasa mnakwenda hatua ile yenyewe hasa.
Labda wakati tunamtangaza kocha mkuu wa timu za taifa, tulisema ni kocha mkuu wa timu za taifa Emmanuel Amunike
Emmanuel Amunike sio kocha wa timu ya taifa, ni kocha mkuu wa timu za taifa.
za taifa.
Aha.
Kwa hiyo yeye ndo atakuwa jukumu lake, atakuwa na wasaidizi kila kategori.
Lile ni jukumu lake pia.
Lakini ile ni jukumu lake,
Kwa hawa ni watoto wa Amunike pia.
watoto wa Amunike. Lakini Mirambo atakuwepo, na kama mwalimu ataona kuna mwingine awepo atakuwa naye.
Ala, ili sasa angalau umeliweka katika ufafanuzi mzuri lieleweke kwa hali hiyo.
Ingawa mlezi wa timu Mzee Mengi naye alikuwa na mawazo kwamba tutafute kocha tena wa level Kama Amunike au zaidi ya Amunike ili awe akabidhiwe timu rasmi.
Akabidhiwe timu rasmi. Wazo ambalo na mimi nilidhani nilitaka nishauri hivyo. Hamuoni kama ile ni wazo zuri zaidi kuliko Amunike akabaki na mizigo yote hii?
Linafanyiwa kazi, lakini ujue kama nilivyokuambia mara nyingi mimi kitu ambacho hakijakuwa tayari siwezi kusema. Sasa nimelizungumza hili ili mlezi mwenyewe ajue kwamba ile idea yake tunaifanyia kazi, na in fact aligusa mpaka alimtaja akasema nyinyi mtazungumzeni naye mimi. Kwa hiyo
Alimtaja kocha anayetamani yeye afundishe. Yeye mzee Mengi anafahamu mambo haya.
na ni mengi anafuatilia sana, kwa sababu hao watoto amewafuatilia, anawajua kabisa. Kwa hiyo ni tuko sasa tumeshaanza kutafuta mawasiliano na yule mwalimu basi tuweze kuja.
Huyo kocha hautaki kumtaja hapa.
Hawezi kutaja kama vile Amunike tumekaa miezi 8. Tulikuwa na mazungumzo na Amunike toka nimeingia tu nilianza kuongea naye. Kwa hiyo mpaka tumekubaliana, kwa sababu ni vizuri tukifanya yasiwe rasmi mpaka muda ambao itakuwa imefika, kwa sababu saa ingine ukivujisha habari unaweza kukuta usifikie malengo yako yale ambayo yanastahili.
Sawa. Vipi Kim Poulsen, mmehitilafiana nini?
Hatujahitilafiana na Kim Poulsen. Kim Poulsen tumekaa naye muda mrefu, lakini nahisi amepata sehemu ambayo ameona ina maslahi zaidi.
Ni yeye aliyeomba kuondoka ama ninyi mlisitisha mkataba wake?
Ni yeye alisitisha mkataba. Alisitisha mkataba na tuandikia notes na tunaelekea kwamba amepata sehemu ambayo iko ni nzuri zaidi.
Wakati huu kabla ya kwenda kwenye break nyingine, mmefikiria ama mna shauku hivi kwenda kuipeleka timu ya taifa hii kwa maandalizi ya hiyo AFCON ya mwakani, timu ya vijana kwenda nje kuweka kambi ya muda angalau kujifua sawa sawa?
Mipango ipo hiyo, lakini sasa ndio ni mipango sasa ya mwalimu. Akimaliza na hili swala la Kivede atakuja atatupa programu yake ya vijana, lakini kama nilivyokuambia kwamba tunakwenda kucheza COSAFA. Nadhani kwenda kucheza COSAFA pia ni kambi moja, kwa sababu nakaa wiki 2 kule, lakini pia tutaangalia sehemu za kwenda. Kulikuwa na ile swala la Sweden, lakini lilikuwa na changamoto zake.
Mnawatunza kwa kiasi gani kwa kuangalia, kwa maana ya kuhakikisha watoto ama vijana hawa kufikia hiyo mwakani wamebaki kwenye quality zao zile walizokuwa nazo, kwa sababu sasa wamepumzika na kuelekea kwenye COSAFA,
Hawajapumzika, wapo na wana train kwenye timu zao, na tumewatunza muda mrefu. Wametunzwa toka wakiwa na miaka 12. Kwa hiyo tunaendelea kuwatunza kwa kushirikiana na yale maeneo kwenye shule zile walizoko. Ingawa kuna changamoto zake, lakini tunaendelea kuwatunza.
mnapambana pia angalau uadilifu na nini.
Kwa wachezaji.
Yeah.
Wachezaji wale sio swala la uadilifu, wachezaji ni swala la nidhamu. Unajua ndio maana hata tuna kamati ya maadili na kamati ya nidhamu. Kamati ya maadili ni ya kwetu sisi viongozi. Kamati ya nidhamu ya wachezaji.
Wachezaji
Kwa hiyo tunawazungumzia na tunawaambia athari za madawa kulevya, athari za starehe ambazo hazijafikia muda wake. Tunazungumza nao sana na bado tunatafuta nafasi wachezaji hao ambao wako professional wakija wanaongea nao.
wale ni vijana wadogo na akili zao hazijapambanuka sana kwa kiwango kikubwa, lakini sasa Tanzania imeanza kuchanua kuwa na hawa tunaoita mawakala wa kutafuta masoko mbalimbali ya wachezaji nje na hata ndani hapa. Wameibuka wengine wamo humo wa kweli, wengine wababaishaji na vitu kama hivi. Nafikiri unalifahamu vizuri hili.
Sasa hatuna mawakala sisi Tanzania.
Mna wapo, labda tuseme kwamba nyinyi hamtaki hamwatambui.
Yaani sisi hatuna mawakala tunaowatambua. Kwa sababu gani? Ndio tunataka tuweke utaratibu wa kuweza kuwafanyisha mitihani watambulike na FIFA CAF.
Mitihani wamefanya wengine ilikuwa inafanyika au mmefuta mnaanza upya?
Muda ukishapita, kwa mfano mmoja wapo ilikuwa Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro, alikuwa ni aje wakala, kulikuwa Said Tuji, ambao sasa hivi wanatakiwa, kuna muda fulani ikifika wanatakiwa uende tena expire.
Wakala ina expire ile.
Kwa hiyo baada ya muda, alafu na FIFA wamerekebisha utaratibu ambao ndio nataka tu adapt. Kwa Hiyo ndio wengi wameshaleta maombi, tunataka tufanye utaratibu tuweze kuwapata. Lakini wako watu wanaojiita mawakala, wengine ni mameneja. Ni changamoto kubwa hiyo, kwa sababu hiyo changamoto
Ndio nitaka kuzungumzia hilo. Mnafanyaje? Mnafanya vipi wale vijana kuwalinda na hawa ambao wanatafuta namna ya kuwatafutia masoko mbalimbali?
Wengine tunaangalia na utaratibu, kuna na wengine wanaonyesha kwamba labda wameingia mikataba na wazazi, wengine wameingia. Kwa hiyo hapa hapa nchini kuna watu wanaona kama vile wanawamiliki hao watoto, lakini kuna taratibu ambazo tunazifuatilia na sehemu ambazo tunaona kuna changamoto tunazirekebisha.
Asante. Na kufahamisha tu kwamba tunaendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza hivi leo nikiwa na Rais wa TFF Wallace Karia, tunazungumzia masuala mbalimbali. Nikukumbushe kwamba kama unavyofahamu, timu ya taifa iko kwenye kipindi cha kuchuana kutafuta tiketi ya kucheza AFCON 2019 kule Cameroon, lakini Tanzania ni mwenyeji wa AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2019, ni mwakani hiyo pia, ambapo Rais Karia hapa tunajadiliana naye na ameyazungumza masuala kadha. Endelea kuwa nami. Tuanze na lile la FIFA. Uliligusia mwanzoni mwanzoni wakati tunajadiliana hapa. FIFA wana pesa kiasi ya dola milioni 3 hivi ambayo ni ya TFF. Kuna wakati ilielezwa kwamba sasa TFF inapatiwa ile pesa, lakini ikaonekana tena kama vile imekuwa na ukakasi hivi. Labda ndio ulifafanue vizuri hapa sasa.
Baada ya kuingia Infantino alifanya utaratibu wa kama alivyoahidi kwamba angeongeza dola milioni 1 wakati wa kampeni zake. Kwa hiyo alivyoingia, badala ya kupata dola 250,000 aliongeza kwa anapata dola milioni 1 250,000
Kutoka 250,000 ikaongezwa milioni nzima ndani yake, mara nne zaidi ya kiwango kiwa kinapatikana.
kwa kila nchi mwanachama. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tutakiwa tupate dola 500,000 za operation. Kuna timu za taifa, kuna
Vijana, kuna wanawake,
wanawake nini na mambo ya technical, waamuzi, kozi za makocha nini. Dola 750,000 kwa ajili ya maendeleo kila mwaka. Kwa hiyo hela ile sisi tulipata za miaka ile ya mwanzo zile za operation. Ilifika mwaka 2015 wakasimamisha hela za operation, lakini wakati ulikuwa hatujapata pia hela za maendeleo. Hela za operation zikawa zinakuja dola 50,000 kila mwezi. Hizi za maendeleo walisimamisha kabisa baada ya kwamba walihisi kwamba kulikuwa hakuna usimamizi mzuri wa fedha
hazitumiki ipasavyo,
ipasavyo, kwa sababu baada ya kuhitaji baadhi ya vitu wakawa hawavipati. Moja wapo ni audited financial statement, lakini je, kufanyia kazi hoja za ukaguzi, muhtasari ya kamati za fedha, muhtasari ya kamati za utendaji na muhtasari ya mkutano mkuu ambao umejadili taarifa za fedha. Nasema kweli, katika miaka 4 mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha, sikuwahi kukaa hata siku moja kujadili hizo vitu.
matumizi na mambo mengine.
Kwa hiyo FIFA wakazuia zile. Sasa tulivyoingia uongozi wetu, in fact nilikuwa sijui kwamba hela imezuiwa.
Hukujua na wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa fedha?
Sijakaa kikao. Nilikuwa nikiomba vikao havipatikani. Kwa hiyo wakati ule mimi na kaimu ndo nikajua. Lakini baadaye nikagundua kwamba FIFA pia wanatoa, kumbe walikuwa wanatoa dola 150,000 kwa muda wa miaka 4 kwa ajili ya vifaa vya michezo kwa timu za taifa.
Hizi hela zilikuwa zinapita pita wapi na wewe usijue, na wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha?
Sitakueleza. Na nyingine wakawa wanatoa dola 170,000 wanaita Solidarity Fund kwa ajili ya kusafiri timu za taifa na hoteli. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha kama ninavyosema, lakini mimi nilikuwa sio accounting officer.
Ni sawa sawa hiyo, lakini
Sawa, accounting officer ni katibu mkuu.
Lakini anatakiwa asimamie kwa karibu na rais, ndio katiba inavyozungumza.
Okay.
Makamu wa rais ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kwa hiyo katibu na rais wanapoitisha vikao vya kamati ya fedha, mimi ndo nakuwa mwenyekiti. Ilitakiwa niwe mwenyekiti.
Unatoa maelezo ya fedha na vitu vingine
Napitia zile taarifa, natoa maelezo, na bahati nzuri mimi taaluma yangu ni hiyo. Lakini mimi vile vikao havikufanyika, niliviomba lakini nilikuwa sivipati.
havikupatikana. Sawa, sasa kwa kifupi tu
Sawa, baada ya kuingia kugundua hizi, sasa ndo tukaanza sasa, tukaambiwa hata hela za nani mlikuwa hampati operation, mnapata 50-50. Kwa hiyo tukaanza kuhangaika. Wakati ule tukawa tunaomba hela za operation ndio zikatusaidia uchaguzi. Tukisafirisha timu za taifa tunaomba zile solidarity fund, tunaandika, tunapeleka invoice, wanalipa air ticket, wanafanya nini. Nyingine tunalipa tunakochukua jezi zile. Kwa hiyo tukaenda katika hali kama hiyo. Kwa hiyo sasa ndo tukapewa sasa, baada ya uongozi wangu kuingia, FIFA akaja hapa akatupa masharti, wakaleta wakaguzi pia, special investigation wakaleta, kwa sababu pia kulikuwa na barua ilikwenda kule FIFA ya kuonyesha kwamba waliandika wenzetu ambao wamepata misukosuko kwamba serikali imewaonea kwa sababu za kisiasa. Kwa hiyo wakaleta wakaguzi, wakaguzi wakaenda wakatoa ripoti FIFA, ikaenda kwenye nani, Audit and Compliance Committee. Audit and Compliance Committee ya FIFA ni independent, maamuzi yake hata rais hawezi. Kwa hiyo rais alivyokuja kuiahidi serikali hapa kwamba hela zinatoka, kufika kule kuuliza, akamwambia bwana, kuna vitu hivi mpaka virekebishwe.
wakamwambia hizi hazitoki.
Na alichoahidi Infantino ni kwamba alimwambia waziri mkuu kwamba watakaporekebisha zile za nyuma ziko salama Zurich, na alitania akasema Switzerland ndio hela za dunia zinakaa ziko salama. Kwa hiyo hata hela za TFF ziko salama, tutawapa, na kama miradi yao ya maendeleo itaenda tutawapa pia na hizo nyingine ambazo zinakuja.
Jukumu lenu sasa kupambana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na miradi ya kufanya hiyo ya maendeleo ambayo isiyopungua kama bilioni 7, ilikuwa na bilioni 3 na huko na bilioni 4 nyingine ambayo ya kipindi kinachokuja. Na ndio maana tuna technical center ya Karume, au tuseme technical center ya Dar es Salaam na technical center ya Tanga, ambayo ulisikia kwamba kunajengwa uwanja ule. Sasa hivi kwa uongozi wangu niliona kwamba sio uwanja, kumbe itakuwa tujenge technical center ambayo itakuwa nzuri tu, itakuwa na kiwanja itakuwa vile Chamazi, lakini sio stadium kama ambavyo ilikuwa na picha ile mnaona kuna arena ilikuwa inatakiwa kujengwa pale.
Sawa. Kitu ambacho kina manufaa zaidi kuwa tuna uwanja peke yake. Ni kituo cha mafunzo na vitu kama. Mlivyoingia tu kuna mkataba mliingia wa vifaa wa Macron.
Vifaa Macron
Lakini kampuni yenyewe ina mashaka makubwa hivi. Maana wameingia hata mkataba na Yanga ikaleta mzozo na hawaaminiki wala hata ofisi hawana, wapo tu na vitu kama hivi.
na Yanga. Tulifanya utaratibu na kulikuwa na ofisi hapa na tulifanya nani hii due diligence na watu wa Macron wakasema kweli wana watu wako hapa, na wakatuambia ndio hao wapo, endeleeni nao.
Mwakilishi wao.
Sasa lakini bahati nzuri mkataba ule sisi ulikuwa hatuwezi kutoa hela, wao ndio watakiwa watoe hela na kutuletea vifaa. Kwa hiyo ndio maana tulikwenda tukaingia nao, kwa sababu tulijua kabisa hauwezi kutugharimu lolote. Tumekwenda yale matarajio ambayo walitakiwa wayafanye, matakwa hawakuyafanya. Sasa hivi tusiliongee sana kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kisheria.
Mnajadiliana nao tena, mmepelekana mahakamani.
Mkataba unazungumza vitu vya kufanya kabla ya kwenda huko. Kwa hiyo tunakuwa, lakini sasa haituzuii, ndio maana tumetangaza tenda na masuala ya vifaa yapo.
Hebu tueleze ishu ya Zanzibar. Ni nini umekwenda kufanya Zanzibar hasa?
Baada ya changamoto ile iliyotokea kule Burundi, kwamba
Walichezesha wachezaji waliozidi umri wakaondolewa kwenye mashindano.
walipeleka hawakucheza, wakaondolewa kabla mashindano hayajaanza. Kwa hiyo kurudi sasa, wakaanza sasa kutafutana, na baada ya serikali kuona kuna kelele nyingi, kupitia mrajis ilivunja ZFA na baadhi ya viongozi wakawa wamejiuzuru. Kwa hiyo ikaunda kamati ya muda ambayo vitu hivyo FIFA hawataki.
Vitu ambavyo FIFA hawataki hivi.
Sasa tukaanza kuingilia, tulienda tukazungumza nao nini. Kulikuwa na vikao vingi sana vinafanyika. Zungumza na wale walioondolewa, zungumza na hao waliochaguliwa, zungumza na mrajisi. Tukaenda tukakubaliana.
Mlienda nyinyi TFF sasa. Mlienda kwa capacity gani ikiwa inaelezwa kwamba hili si jambo la kimuungano na wao wana mamlaka yao kamili na nyinyi kamili na wako chini ya CAF imewapa usajili ule wa muda, wanachama wa muda na wanaendelea, lakini bado FIFA ilisema kwamba wenyewe wanaitambua Tanzania ambayo ni TFF.
Umeshajibu swali.
Sasa wao Zanzibar hawaonekani kuitaka hii.
Sasa ujue timu za Zanzibar zinashiriki mashindano ya CAF.
Nafahamu. Lakini sio timu ya taifa.
Kama associate member, Vilabu peke yake.
Vilabu peke yake.
Sasa kwa hali kama ile, mnapokuwa na mgogoro kama ule, vilabu pia vinazuiwa visishiriki.
Sawa.
Sasa kwa jukumu kama lile tumeogopa, kwa sababu sisi sasa hivi tunahangaika kwamba wenzetu wana timu nyingi zinashiriki. Nadhani kuna mtu aliuliza kuhusu swala la muungano. Baada ya Zanzibar kupata nafasi za kushiriki mashindano haya, ndio ligi ya muungano ilikufa. Ligi ya muungano ilikuwa inatafuta mshiriki wa Tanzania ambaye anakwenda kuwakilisha mashindano ya CAF kule klabu bingwa au shirikisho.
Klabu bingwa
Sasa kwa huu mgogoro tuliona kwamba tusipoingilia CAF watazuia timu za Zanzibar.
zisishiriki
Lakini pia kuna mashindano ya Mapinduzi, si tusingepeleka timu, lakini na timu za nje pia tusingeziruhusu kwenda.
sababu CAF imekuwa imeizuia.
Kwa sababu mashindano ya FIFA kawaida mashindano yanayoshirikisha timu kutoka nchi nyingine yakichezwa lazima sisi tuwe na sisi tuombe kibali FIFA.
Sawa. Na nyinyi mnaomba hicho kibali, sio ZFA.
Naomba tuombe kibali, ni sisi tunaomba. Lakini bahati nzuri kwa sababu wanajua na tuko katika mazungumzo ya kuweza kutafuta bado hiyo nafasi ya ZFA.
ZFA
Kwa hiyo tumeona kwamba na wao walilielewa hilo. Kwa hiyo tulivyokwenda kuambia jamani, hebu tunakuja tulijadili hili, wakatuambia njooni. Jamani, hili mnalokwenda hili tutakwenda na hasara hizi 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 hizi. Wakatuelewa. Sasa tufanye hivi. Kwa hiyo pia tukagundua kwamba katiba yao nao pia haiko rafiki, inaruhusu migogoro. Kwa hiyo ndio tukakubaliana kwa utaratibu ulioko itengenezwe normalization committee isimamie mpaka upatikane uchaguzi, lakini hiyo inasimamia michezo, isimamie taratibu zingine zote, wanaruhusu.
hicho FIFA wanaruhusu hiyo.
Na ndio maana nilikwenda mimi kuizungumzia kule.
Na hali ikoje sasa? Umeacha mambo yakoje?
Tumetangaza kamati ile. Bahati nzuri mwenyekiti ni yule yule wa ile kamati ambayo iliundwa na Mrajisi. Isipokuwa katibu ni katibu wa ile ZFA ambayo ilivunjwa, na wengine tumewachanganya hapo na wameriziana wote, na tumekubaliana kwamba kitu kikubwa mpira uchezwe sasa.
Ni vipi uhusiano wenu kati ya shirikisho na bodi ambayo ni kama mtoto hivi ama mshirika mkuu wa kabumbu hapa Tanzania,
Kwanza bodi ya ligi, mimi niseme nilikuwa mwanaharakati wa kuanzisha kwamba
na ukawa mwenyekiti wa hiyo ikiitwa kamati wakati huo
vilabu viwe independent mwaka 2004, azimio la Bagamoyo. Azimio la Bagamoyo lile, kwa hiyo tukaja tukaipata hiyo nafasi, na wakati ule Mheshimiwa Tenga ndio rais kaka yangu, akaniteua mimi niwe mwenyekiti wa kwanza wa kamati ile.
kamati.
Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba tulikuwa tunataka nini na kipi tunataka, na ndio maana hata wakati nimeingia mimi, kama unaangalia, nimewaachia sana bodi kama mimi nilivyokuwa naachiwa na Tenga, wafanye mambo yao kama wanavyoona, isipokuwa tunapoona tu kwamba kuna jambo ambalo, kwa sababu sisi bado ndio tuko na wajibu wa kusimamia mpira, lazima tunaingilia, na kwa sababu tunaenda katika chombo huru kabisa, na nimewaambia kwamba mimi nitalisimamia hilo kwa sababu itakuwa aibu nitaondoka mimi kile chombo hakijakuwa huru kama ambavyo tunataka.
Tangu imezungumzwa hii bodi kuwa huru mwaka unakwenda watatu sasa.
Ni michakato na inategemea na labda tuseme political will ya uongozi ulioko.
Wa uongozi upi?
Uongozi uliopita ulikuwa hauitaki bodi kabisa.
Uongozi wa shirikisho.
Ulikuwa unataka ikiwezekana turudi kule kwa nyuma, lakini kwa sababu tulikuwa mle ndani, tulikuwa na sisi tunasimamia hapana.
Tulitegemea kwa uwepo wako na wewe ndio mwenye mchakato ulioanzisha, tumetegemea kwa wewe ndio kinara mkuu, tunategemea mambo yangekuwa yamekwenda kwa spidi kidogo.
Na wakati tulisema, na ndio maana tumewapa ndo kwa huu mwaka mmoja uliokuwepo, kama mlivyoona uchaguzi wa bodi ulifanyika, lakini tena mwenyekiti naye hayupo, ni mwenyekiti mwingine, kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi mwingine. Wao wenyewe nao walitakiwa wakae katika utaratibu ambao ni mzuri, lakini tumewaachia bado na Tumesema kabisa hata kikao cha kamati ya utendaji kinachokuja tunataka tuangalie sasa ile dokumenti ya wao kuwa huru, na ndio maana hata nilikwenda kuangalia kule tulivyokuwa tunaongea na wenzetu wa La Liga, wameusifu La Liga na Federation ya Spain, hawazungumzi, ni kama vita kabisa. Kwa hiyo nao wakasema na sisi tunataka tujifunze kwenu, kuna jambo la kujifunza hapa ambalo ni zuri. Lakini lazima nyinyi waandishi tuwaambie, tofautisha bodi. Unapokuwa ligi, ligi zinatajwa, ligi ni bodi ya ligi, sio TFF.
Sio TFF tena.
Naona jana kachaguliwa mchezaji bora na kocha bora, wanasema bodi ya ligi imetangaza mchezaji bora na mchezaji bora. Lakini bodi wanapoahirisha ligi, inaambiwa TFF wameahirisha ligi, Karia anaanza kutukana. Sasa ni vizuri wajue watu wa bodi. Ingawa bodi tunawasimamia kwa karibu na tuna wako wajumbe wa kamati ya utendaji, mwenyekiti na makamu wake ni wajumbe wa kamati ya utendaji. Lakini CEO pia anaingia kwenye management ambayo inaongozwa na katibu, CEO wa bodi ya ligi. Lakini pia hata hesabu zetu tunazitengeneza ni consolidated financial statement ambazo tunazitengeneza pamoja.
Lakini
Lakini katika utendaji wa kila siku lazima hawa bodi tunataka wafanye kazi yao. Sasa wanapokuwa kwamba bado hata suala la ratiba ndio changamoto hizo, kwa tunapoangalia, je, muda wao wa kwenda kuwa independent utafika lini?
sawa. Pengine tu niulize swali la kuelekea mwishoni mwa kipindi hiki. Swala la udhamini mkuu ligi, kuna Mtanzania wa kawaida anahisi kama kuna uzembe hivi umefanyika kukosa mdhamini, au nyinyi mnasemaje?
Hapana, hamna uzembe, ingawa hili lilikuwa vizuri zaidi lingezungumziwa na bodi, lakini kwa sababu nalifahamu vizuri michakato hii, nasema hamna uzembe. Hamna uzembe ni kwamba kama kawaida Voda alikuwa anamaliza muda wake. Amaliza muda wake, alitoa notes kwamba anahitaji kuendelea, na katika vipengele vinazungumza kwamba yeye ndio anaweza kusikilizwa kwanza kabla ya kuanza kutafuta mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya maelezo yale tukasema tumsikilize yeye, tusitafute mtu mwingine. Lakini baadaye tumefika tukakuta kiasi kile ambacho anataka ni kidogo zaidi, na hii ligi ina thamani. Nadhani hili sio mara ya kwanza kutokea duniani. Tuna mwaka wa 6 sasa hivi ligi ya Uingereza haina title sponsor. Lakini bado tuna mazungumzo na watu wengine ambao tumeona kwamba wanaweza wa nje ya nchi, tuna mazungumzo yanafanyika. Lakini kama nilivyokuambia, kwa kawaida ya uongozi wangu wa Karia, hata vitu ambavyo nazungumza mimi na watu ambavyo havijakuwa machua sipendi kuvitoa, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kuzungumza ukakuta vikaja vikaharibika.
Wewe ni Coastal Union, wewe ni Simba, wanasema TFF yenyewe nayo ni Simba Simba hivi. Hebu watoe watu hizi hofu, na ni vipi Coastal Union uta
Mimi sikatai, ni Coastal Union na ni mwanachama wa Coastal Union, lakini hivi jamani, mnataka mpira waongozwe na watu wa basketball au mnataka mtu wa riadha Gidabudai ndo aje aongoze hapa? Lazima viongozi tutoke kwenye vilabu. Kinachotakiwa ni integrity. Na hao wanaosema kwamba labda tuko pale sisi tumejaa Simba, ingawa mimi nakwambia ni Coastal Union, lakini katika watu ambao, katika timu ambayo imefaidika na uongozi wangu ni Yanga. Nimeirescue sana kwenye uongozi wangu kwa kipindi hiki wanachopitia, na viongozi wenyewe wanajua. Sasa sisi tuko na viongozi, tunafanya kazi na viongozi, tunafanya kazi hata washabiki wa Simba, hiyo kwamba tunahakikisha kwamba Yanga haiharibikiwi, wanasema kwamba sisi tunatishwa na Yanga ndio maana tunakuja, lakini sio kweli. Hao ni washabiki, tuwaache waende na mawazo yao. Mimi mashabiki wala siwaogopi.
Sawa, hilo umelijibu. Hebu tuende kwenye kitu kingine. Umegusia neno zuri kwamba mmeona Yanga inapitia kipindi kigumu, mnaona muone namna ya kuirescue, kuiokoa, kuisaidia. Lakini Yanga inaweza kasaidiwa kwa hali nyingine yoyote na watu wengi kwa kuangalia ile fan base yake, mashabiki wengi na wanachama. Kulikoni timu ndogo kama Ndanda, Mbao, Njombe mpaka iliporomoka na daraja, hali ngumu, timu zinacheza ligi kwa wakati mgumu kabisa. Rais, hizi mnazifikiriaje?
Sisi tumesema kwamba tumewasaidia Yanga kwa sababu Yanga waliomba na kulikuwa ni mgogoro wa kiongozi.
Waliomba hawa wadogo wadogo, wana migogoro mingi, huko wanafukuzana fukuzana kila siku na nini.
Tunafuatilia kwa karibu sana.
Kwa hiyo wakiomba nao pia
Nasema tunasaidia.
Nasema kulikuwa na mgogoro wa Coastal Union, ulikuwa mkubwa sana. Mgogoro ule ukaenda ukarekebishwa, na katika maelekezo kwamba ilikuwa Coast na Yanga wafanye uchaguzi, na Coast wamefanya uchaguzi, sasa hivi wamesimama. Wengine hawajakuwa na migogoro ya kiongozi. Kwa mfano ukiondoa Ndanda, Ndanda walikuwa wanakwenda kwenye transformation ambayo haikumachua. Wakarudi katika utaratibu. Kwa hiyo na sisi tunakwenda katika utaratibu. Mimi nimesema kwamba tutaangalia kusimamia taratibu zinasema nini. Sio kuwasaidia financial. Kila mmoja ana taratibu yake. Mpira una mambo mengi. Wenyewe walikuwa wanaita kuna kitu ambacho sikipenda, wanasema mpira fitna. Sasa wewe unaposema mpira fitna unafikiri utaendelea? Huwezi kuendelea.
Kwa hiyo TFF yako imekuja kuua hizi fitna.
Lazima tuue fitna. Zipo fitna na bado ziko fitna zinaendelea. Lakini sasa mimi nimepewa mamlaka, nina vyombo ambavyo vinanisaidia. Nikiona huelekei, takusogeza tu kwa wanaohusika, watakushughulikia, na vile vyombo ni huru. Lakini vyombo pia kuwa huru ni kuwa huru kwa kwenda kwenye taratibu. Sio mtu anasema chombo changu huru wakati mwenyewe anakiuka taratibu.
Ni kweli, na mmekuwa mkifanya hivyo na mmewatoa nje ya dirisha viongozi kadha hivi kuonyesha mfano. Kuna kitu kidogo tu hapa ni kama nilighafirika wakati na kuuliza kuhusu pesa za FIFA. FIFA inasaidia wanachama wake ambao ni mashirikisho. Ninyi wanachama wenu ni vilabu vya ligi kuu na wale vile vyama vya mikoa.
Vyama vya mikoa.
Mbona nyinyi hamvisaidii hivi?
Tumeweka utaratibu kwamba tutakapokuwa tunapata ile hela kuna vigezo tutaviweka, tutakuja tutasaidia. Kwa mfano vilabu tumeviambia wazi kwamba hela tutakapopata ile hela inayohusu vijana tutaweka criteria kwamba wana program za vijana ziko vipi. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wametimiza, kama mimi sasa hivi nimezuiwa hela sijatimiza vigezo, na mtu ambaye atakuwa katimiza vigezo, nitakapokuwa nimezipata zile hela,
Na wewe unaweka vigezo huko. Kwa hiyo wategemee misaada itaanza kuja pale.
nitakapokuwa na hela nitafanya hivyo. Wenyewe sasa hivi wanajua kwamba sijapata hela na naenda katika utaratibu.
Shukrani.
Asante.
Tunakushukuru, tukutakie TFF nawe pia kila laheri.
Sawa sawa.
Asante kwa kuja pia kwenye kipindi hiki.
Basi mimi nashukuru sana nyinyi kama wadau wetu, tushirikiane. Sisi tuna msemo wetu tunasema play fair, be positive.
Bila shaka.
Tusaidiane kwa yote ambayo tunaona kwamba yanaweza kujenga mpira.
Asante.
Asante.
Nakushukuru kwa kuwa nami kwenye kipindi hiki tangu pale mwanzo mpaka sasa. Nimekuwa na Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia. Mimi ni Baruan Muhuza na hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza.